Naam, mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako, Radio Maria Tanzania, sauti ya Kristo nyumbani mwako, pamoja na Mufilipi Media. Hapa ni katika viwanja vya parokia ya Kristo Mfalme Tabata, jimbo Katoliki, jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambapo kunafanyika adhimisho la misa takatifu ya ufunguzi wa kongamano la Utoto Mtakatifu kanda ya Mashariki. Watoto kutoka majimbo takriban 7 wamekutanika katika parokia hii ya Kristo Mfalme kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kufanya ufunguzi rasmi wa kongamano ambalo litakuwa kongamano la siku 3 kuanzia siku hii ya leo Ijumaa mpaka siku ya Jumapili ambapo watahitimisha. Nitaongea na watoto kadhaa katika waliohudhuria katika adhimisho hili la misa takatifu ya ufunguzi ili tusikie nini furaha yao katika kushiriki kongamano hili la Utoto Mtakatifu. Mtoto, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jitambulishe kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani na unatokea jimbo gani?
Kwa majina naitwa Grace Emmanuel Kivala, natokea jimbo Katoliki la Bagamoyo.
Hongereni sana kwa kuja.
Asante.
Katika jimbo lenu mmekuja watoto wangapi? Haukumbuki? Haya, hongera. Labda nini mapokeo yenu baada ya mlezi wenu kuambia kwamba tunaenda Dar es Salaam, nyinyi kama watoto mlipokeaje jambo hili?
Tulisema pia tunatamani kushiriki nao wenzetu ili tuweze kujifunza zaidi.
Wewe unafikiri utajifunza kitu gani katika kongamano hili wewe kama mtoto?
Nitajifunza kuwa ukiokota kitu ambacho sio cha kwako, mpelekee kwanza mwalimu kama ni shule, umwambie mwalimu utangaze kama ni cha mwenzako hawezi kipata kitu chake, usikitumie kwanza.
Hili ndio neno ambalo mmejifunza siku hii ya leo.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Ni takriban miezi kadhaa tangu mmekuwa jimbo. Wewe kama mtoto wa Utoto Mtakatifu, unajisikiaje kuwa miongoni mwa watoto wa jimbo jipya kabisa la Bagamoyo? Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vema?
Ndio.
Askofu wenu anaitwa nani?
Stefano Lameki Msomba.
Stefano Lameck Musomba.
Ndio.
Hongereni sana. Kwa hiyo una mategemeo makubwa sana kwamba baada ya kongamano hili utaondoka na kitu, sio kama vile ambavyo ulikuja.
Asante. Ndio.
Hongera sana. Unawaambia nini watoto wengine ambao wako nyumbani hawajahudhuria katika adhimisho hili la misa takatifu na kongamano hili kwa ujumla? Unawaambia nini mtoto ambaye yuko nyumbani anakutazama wakati huu?
Waweze kushiriki kwenye makongamano mengine yanayofuata ili waweze kujifunza zaidi.
Wewe unasoma darasa la ngapi?
La sita.
Unatumia mbinu gani kufaulu masomo yako? Wewe unasali au kuna vitu vingine unatumia tofauti na sala?
Kwanza ninaanza na kusali, alafu tena ninasoma kwa bidii.
Wewe unasali sala gani kwa mfano kwenye mtihani, unapoingia kwenye mtihani, wewe unasali sala gani?
Baba yetu, Sala Maria, sala kwa malaika mlinzi, atukuzwe Baba na Mwana, afu na tunaukimbilia.
Hongera sana. Na sala sio huwa zinakuletea mafanikio katika masomo.
Asante. Ndio.
Haya, leo tunafungua kongamano la Utoto Mtakatifu kanda ya Mashariki. Unakumbuka ni majimbo gani ambayo yamehudhuria katika kongamano hili? Kuna majimbo mangapi? Unaofahamu?
Ndio.
Majimbo mangapi?
Sita.
Unaweza ukayataja?
Ndio.
Ehe.
Zanzibar, Dar es Salaam,
Ehe. Mhm.
Ifakara, Tanga, Bagamoyo, Dar es Salaam,
Mhm. Mhm. Ehe. Dar es Salaam umerudia. Mahenge, ehe, na Zanzibar.
Mahenge. Zanzibar tayari.
Zanzibar tayari. Haya, hongera sana. Huyu alikuwa ni mtoto kutoka jimbo jipya la Bagamoyo ambaye siku hii ya leo amekuwa sehemu ya historia hii, sehemu ya ufunguzi wa kongamano hili la Utoto Mtakatifu kanda ya Mashariki ambalo limehusisha takriban majimbo 7. Hongera sana mtoto, tukutakie kongamano jema na tafakari njema.
Asante.
Haya, baba najua yuko nyumbani anakutazama wakati huu. Unamwambia nini baba au wazazi ambao wako nyumbani?
Naambia kuwa waambie na wenzetu waliobaki kule nyumbani hawalipie kuwa nao waweze wawaruhusu nao wenzetu waweze kushiriki kwenye makongamano ili nao waweze kujifunza.
Haya, asante sana mtoto, tunakutakia kongamano jema.
Asante.
Asante sana. Huyu alikuwa ni mtoto kutoka jimbo Katoliki la Bagamoyo, jimbo jipya kabisa hili Katoliki la Bagamoyo.